Vipi wewe? Wafanyaje hapa? Selebu huyo chora chora nini? Watu wanaharibu mazingira kule busu ya maji.
Hata mimi namshangaa pia
Zuia.
Cheki cheki.
Tulia nimalizane naye huyu selebu yafanya nini hapa?
Achana naye, achana naye huyo jamaa.
Yafanya nini sasa?
Achana naye.
Wanaharibu mazingira kule nyumbani watu wanyorosha hawa.
Hizi hizi. Hizi achana.
Wafanya nini huyu? Wafanya nini huyu selebu?
Huyu chizi tu, achana naye.
Yafanya nini huyu?
Achana naye.
Acha malizane naye selebu.
Wewe, achana naye.
Tulia selebu.
Cheki tupite twende zetu naye. Achana naye huyo jamaa.
Hajapona lakini uselebu. Cheki takurudia hamna. Selebu vipi achie basi.
Achie na achana naye yule chizi tu kawaida.
Huyo. Sasa wale jamaa nimewakosea kitu gani mpaka wanionee mimi mnyonge? Yaani kabisa binadamu yataka kumuonea binadamu mwenzake kisa na maana ni mchafu, hana nguo kama yeye. Lakini ni sawa tu, kwa sababu kumfanyia mtu kitu kibaya tena usemjua ni kama kujilani tu, ila ni sawa tu, acha niendelee na mambo yangu. Kwa sasa selebu ungeniachia tu dakika moja, lakini mimi nitamrudia yule jamaa.
Bro, usifanye hizo ma revenge. Usifanye hizo ma revenge mazee, acha tuipite hiyo. Unajua nini? Kuhakisha taa kipofu huwa ni kuharibu tu mafuta yako bure. Sawa?
Sawa.
Acha tu iko easy iwe imepita yani, sawa?
Poa, hamna noma, pole.
Mimi wacha nishuke pale kwa mzee Chamanga, kuna mzigo wangu nafuata pale.
Hamna noma.
Tutachekiana, sawa?
Pole.
Pamoja. Huyu Chizi Matole. Yule yule tulikutana naye na bado ile siku. Nafikiri ni huyu kabisa, lakini huyu jamani kana na ubusara fulani hivi. Sijui kama nimuongeleshe, kama naye anaweza kubadilikia. Oi Matole. Matole. Vipi bro? Ni yule jamaa wako huyu. Jamaa wako ile siku ile nikakusaidia.
Wewe ukanisaidia mimi ama mimi nikakusaidia wewe?
Jamaa wako yule kakusaidia, yule jamaa mwingine alikuwa anataka kukupiga kule, anakutaka kukufurukuta ile siku kule karibu na kwa Chamanga. Ni mimi bro, ni mimi.
Nimekumbuka. Karibu pale.
Sasa bwana Matole, nilikuwa nataka kujitambulisha kwanza. Samahani, mimi naitwa Mugogo. Ni yule mwenye ulinipata naye na jamaa mwingine anaitwa Balo, yule kijana akawa anataka kukorofisha ile siku. Sasa nilikuwa nakuuliza hivi, kuna umuhimu gani katika kuchunguzana labda?
Oh, kwa hiyo kwa ufupi zaidi, umuhimu ulioko katika kuchunguzana ndugu yangu si kitu kingine, siku zote ni maumivu. Tumeona mchunguzane ni maumivu, ni maumivu kabisa.
Ni maumivu. Sasa ikiwa umuhimu wa kuchunguzana ni maumivu, hivi kwa nini watu wachunguze wenzao labda?
Wajua binadamu tumeumbwa katika hali tofauti ndugu yangu.
Ndio.
Ndiposa kuna matajiri na maskini, kunao wenye roho njema na mbaya. Kwa hiyo wewe mwache yule anayekuchunguza kuchunguze tu, wewe fuata lilokuleta duniani, mwisho wa siku utarudi kaburini.
Hapo umeongea. Alafu pia nilikuwa na hili, unajua Waswahili wako na msemo, wanasema eti mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Mti wenye matunda
Yes. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
ndio unaopigwa mawe.
Sasa sijui kama huu msemo unaochukuliaje.
Labda kabla nikujibu wewe, huo msemo unaochukulia vipi? Ni kweli mti ulio na matunda ndio unaorushwa mawe ama kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Ya, kwa sababu sisi tunafundishwa na Waswahili, mi lazima niamini hilo kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Sasa labda wewe kama profesa labda unaweza Tufunza vitu tofauti.
Basi Sasa wewe kama amini huo ni ukweli kabisa, lakini nataka ukumbuke kitu kimoja ndugu yangu. Sio mti ulio na matunda peke yake ndio unaorushiwa mawe, hata mti ulio na nyoka pia hurushiwa mawe ndugu yangu. Kwa hiyo be wise.
Ni kweli.
Be wise.
Hapo umeniambia kitu ya muhimu sana. Hapo sasa ndo nimejua kuna utofauti wa hizi misemo za Waswahili na ile ukweli halisia.
Sawa. Basi ndugu yangu, acha nikuache mimi uende, lakini nataka nikwambie kitu kimoja yani kabla uende.
Ndio.
Kwenye dunia ujue kuna tofauti kati ya papa baharini na papa bakulini.
Ndio.
Unaweza kwenda ndugu yangu, lakini be wise, kuwa na hekima.
Na mimi naomba tu yani iwe napata muda tu wa kukutembelea na kunifunza zaidi. Sasa ubaya sasa sijui nitakuona wapi.
Maana
Juzi nilikupata kule karibu na kwa Chamanga, leo na kuona hapa hivi, nilikuwa napita hivi nataka kushuka huku kwa rafiki yangu mwingine huku. Sasa sijui labda wakati mwingine tunaweza onana wapi, lakini sawa. Yenye haikutani dunia hii ni milima peke yake, lakini binadamu hukutana. Wacha nikuage Bwana Matole na mimi niwahi, lakini sasa nilikuwa naomba kama itawezekana nichukue picha moja na wewe ili at least na mimi watu wakiniona niwaambie nimeongea na Matole. Sawa, nimeshukuru sana.
Safari njema ndugu yangu, safari njema.
Wacha niwahi.
Sasa.
Tutaonana inshallah.